Changamoto kweli kwenye ma studios yani pale tunapoanza kuandaa ngoma, ukizingatia yeye yupo Marekani na mimi niko Tanzania. Kwa hiyo kuna baadhi ya collab inatakiwa afanye hapa Tanzania. Kwa hiyo kuna baadhi unakuta ya ma producer wanasumbua sana. Mpaka wengine unakuta inabidi ung'ang'ane uende polisi urudishiwe hata pesa. Na nafikiri mara nyingi wanafanya hivyo kwa sababu wanaona mimi mtoto wa kike.
Mwana HAS_BILLION, niko na manager wa kike lakini pia niko na mrembo kutokea nchini Marekani ambaye amewasili siku ya jana akimwakilisha ama akiwa ni sehemu ya watu ambao wanamwakilisha msanii mkubwa sana ambaye anafahamika kwa jina la Patel HP. Napenda sana kumuita HP badala ya Patel, lakini kwa sababu niko na manager pia ambaye tunamfahamu mrembo Beyonce, nasemaga Beyonce wa Mlera. Noma sana. By the way, Beyonce, mambo vipi?
Poa, ni aje?
Uko fresh dadake?
Niko poa sana, namshukuru Mungu.
Nakubali. Umekuwa ni manager sasa hivi. Unajua umeanzia kwenye filamu
Yeah, video queen.
Video Queen mpaka kuingia kwenye manager.
Yeah.
Nakubali. By the way, pia niko na mrembo Noera.
Yes, I'm doing good.
How you doing? You're now in Tanzania. How is Tanzania?
Tanzania is so nice. Yeah, I feel so safe and fine. Yeah,
I can see with you our manager here.
obviously.
Noma sana. So let me speak to Beyonce. Beyonce, we go in English and Kiswahili too, because I know you're good with both, so that Noera will be coping with us, right? Atakuwa pamoja na sisi. Mwaka mnaitika kwa woga.
Hapana, hapana, hapana.
I see. Beyonce, sasa hivi umekuwa ni manager, unasimamia Patel. Vipi changamoto ambazo unazipitia
Changamoto zipo, ukilinganisha mimi ni mtoto wa kike, lazima changamoto ziwepo. Yeah, kwenye mambo mengi ambayo unapitia kwa sababu unajua manager ni mtu anasimamia kazi zote za msanii. Yeah, kuanzia kuiandaa nyimbo mpaka promotion. Yeah.
na kuhangaika studio na sehemu zingine vipi?
Kuhangaika studio na sehemu nyingine kufanya promos unajua. Yes.
Hongera sana kwa sababu sio kazi rahisi. Tulikuwa tunakuona mwanzoni mwanzoni kama vile, lakini sasa hivi naona Patel anafanya.
Asante sana, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Jana umeniletea mrembo Tanzania, Noera. She is too beautiful and we are very happy to have her in our nation. Umeniletea mrembo Noera jana, naona katua kutokea Marekani.
Yeah, ametokea Marekani, ndio.
Sasa hivi niko naye mjengoni, acha tupige naye pia story, japo itakuwa najua kizunguzungu with Noera. Noera,
Yes.
I'm just smiling looking at you because you're smiling too. Tell me, right now you are here for Patel.
Yeah, I'm here for Patel for his media tour. We have to drop a song tomorrow, and we are trying to meet all online TVs, TV stations, and also some radios. Yeah.
We are with the manager here. She's just like you, I guess. You have a little bit difference, but she looks like you are the age mates. What do you think is her very hardest moment in her management?
How, sorry, Howard.
How do you see that maybe she's working with Patel, and what do you think maybe is her biggest challenge as a manager and as a beautiful girl too?
For the first time, I can think that maybe the first challenge is his meeting is managing a person from different gender. She's a girl and she's managing a man. So for the first time, I was thinking that it's a very hard task, but a little by little, I'm getting her.
Are coming to you, especially as a manager who is a girl and managing maybe your future husband? That's good. Niambie kwa upande wako mrembo wangu, sasa hivi una manage Patel na tukiangalia ni mwanaume kama mameneja wengine ambao wana manage wanaume, changamoto nzito ambayo unaipitia ni ipi?
Changamoto kweli kwenye ma studios yani pale tunapoanza kuandaa ngoma, ukizingatia yeye yupo Marekani na mimi niko Tanzania. Kwa hiyo kuna baadhi ya collab inatakiwa afanye hapa Tanzania. Kwa hiyo kuna baadhi unakuta ya ma producer wanasumbua sana. Mpaka wengine unakuta inabidi ung'ang'ane uende polisi urudishiwe hata pesa. Na nafikiri mara nyingi wanafanya hivyo kwa sababu wanaona mimi mtoto wa kike.
Lakini unajua mara nyingi huwa na win na shinda kwa sababu niko serious na kazi. Yeah, kwa hiyo hata nikienda studio nakuta wale ni wanaume, kwa hata wakiniletea habari za mapenzi unajua mimi nakuwa serious kwa sababu najua ni kazi. Alafu Paterne ameniamini yuko Marekani, kazi zote ananiachia huko. Kwa sababu hata akiwa anafanya collab na wasanii wanne hata au wawili, anayesimamia ni mimi hapa. Hakuna mwingine nyuma yangu. Yaani mimi ndo kila kitu.
Yaani wewe ni manager peke yake ambaye una manage kwa sasa hivi.
Yaani mimi peke yangu. Hata mtu yote ambaye akipenda kufanya collab na Paterne HP lazima ani check mimi. Yeah.
Bwana, mbona kama vile ni mziki mnene?
Hapana, kawaida. Kila kitu ukiamua unaweza. Unaambiwa ukijaribu lazima uweze. Kwa hiyo na mimi nilijaribu kwa sababu ukiangalia Paterne, ukizingatia Paterne ni msanii wa kwanza kumsimamia. Na pia ukizingatia yupo mbali, changamoto pia. Kuna vitu angekuwa hapa Tanzania, nafikiri kuna vitu angekuwa ananisaidia. Na lakini sasa ndo hivyo, yeye yupo mbali. Mimi natakiwa nisimamie vyote hapa. Kwa mfano kama nyimbo ikirekodiwa, kwa mfano akirekodi Marekani akituma sauti huku, natakiwa niongee na niwe naongea sana na producer. Sasa inakuwa changamoto pale kwa sababu anaona ni mtoto wa kike. Yeah.
Nakubali sana. I was speaking to my friend here. I guess she's my friend right now. I was speaking to her concerning with some challenges that you're passing through as a girl, as a manager too, as a cutest girl as well. And she told me a little bit she was used to be like, she was not comfortable with you to be a manager of he, I can say her husband to be, and now she used to with you. Can you tell me maybe kwa upande wako pia changamoto ambayo unaipitia na yeye, she's a girl, and you're managing her boyfriend or her husband to be, changamoto inakujaga vipi?
Una changamoto.
She's telling me that I know maybe she's lying to me. She's telling me that there is no challenge and she's a girl managing your boyfriend. How is that to you?
It's all about being jealous, nothing much, yeah.
Nothing much. But maybe before knowing her well, and you knew that she's a girl, she's a pretty girl as well as you. How was the challenge?
I think for the first time he told me that he has Stella as I was like, what?
As a manager. Like serious?
Like seriously, didn't you get another manager from Tanzania?
Even a man.
Yeah, even a man. And they told me that Stella is serious and hardworking woman. That's why he trusted her. And he told me that a little by little I get to know her much.
A little by little.
Yeah, but for the first time I felt so jealous.
And at this time around, you're okay with
This time I'm okay.
you don't have even some doubt, maybe. Stella, one day she will go after him.
Yeah, I can't leave my dress open. I don't trust her that much still.
Okay, Stella, she don't trust you that much because anything can happen. What is your plan? Do you have a boyfriend maybe? Una boyfriend mwingine kama manager?
Yes, I do.
You have your boyfriend.
Naye.
Na yeye yuko vipi? How is he with you being close to that famous musician?
Si anajua yuko mbali na anajua ni kazi. Mi ni muda wote niko karibu yake. Kwa hiyo anaelewa. Na anajua pia Paterne ana mpenzi ambaye ni Noela. Kwa hiyo anajua yupo single na mimi siko single. Na pia kwenye kazi hatuwezi kuweka mapenzi. Lazima tu focus kwenye kazi.
Okay.
Huwezi ukaweka mapenzi na kazi, lazima tu yatashindikana. Tutaharibu mambo.
Nakubali. Nao tumeona kuna changamoto nyingi ambazo zinaendelea Tanzania. Kwa mfano, mameneja wa kike umenitajia kuna changamoto nyingi sana kuorganize vitu vyenu kukaa poa. Kwa sasa hivi tuna manager anaitwa Mjerumani, I guess unamfahamu. Ni manager wa kike wa HARMONIZE ambaye amekuwa akimpambania sana kuhakikisha kwamba HARMONIZE anakaa sawa, HARMONIZE anaenda mbele, HARMONIZE anakuwa msanii mkubwa pia. Kama ambavyo unapambana pia kuhakikisha kwamba Patella anakuwa msanii mkubwa, Patella anafika mbele na japo mbele ameshafika eti.
Shafika tayari.
Okay, sawa.
Yuko hapa sasa.
Niko hapo.
Yeah.
Ningetamani kufahamu kwa sasa hivi tunajua kuna baadhi ya skendo ambazo zinaendelea Tanzania kuhusiana na Harmonize, lakini pia tumeona meneja wake wa kike sometimes anakuwa down sana pale anapojikuta anapewa maneno makali kuhusiana na Harmonize kama msanii wake. Unapokumbana na tatizo kama hilo, kwanza wewe unaweza kumshauri nini kabla sijaja kwa upande wako?
Kwanza sisi hatufocus kwenye kick, tuna focus kwenye kazi. Kwa hiyo na Patrina huwa namwambiaga tusifanye kick. Kama wewe ni msanii ni msanii tu. Lazima sio lazima kick au skendo. Kwa sababu watu wasanii wengi wanakuta wakubwa wanaheshima lakini wanajichafua pale ambapo wana focus kwenye skendo. Kwa hata Patrina huwa namwambia pia tusifocus sana kwenye kiki, tufanye kazi. Yeah, mziki ukiwa mziki mzuri lazima Watanzania watausikiliza tu. Kitu kizuri unaambiwa kinajiuza, kibaya kinajitembeza.
Okay.
Yeah.
Nimekubali sana. Kwa hiyo wewe unaniambia kwamba cha kwenu ni kizuri zaidi.
Nzuri. Ndio maana huwa hatutumii nguvu nyingi.
Nakubali sana. So kwa sasa hivi unaweza kumshauri nini Mjerumani maybe?
Sina cha kumshauri kwa sababu sijaangalia hata unavyosema kiki Harmonize, kwa sielewi chochote. Sina cha kumshauri. Yeah.
Nakubali sana. And Noera, maybe we were talking about some challenges managers, especially with the, I can say this gender, they're passing through different hard situations and hard moments, especially on their work. And what do you think maybe do they pass through these different moments and a challenging one? What can you advise her?
As long as she keeps being serious, I know he'll make it. I'm pretty sure that she's hardworking. Yeah. If she keeps that discipline, she'll make it. Yeah.
If she keeps that discipline, she will make it. Umemwelewa? Kama unatikisa tu kichwa.
Sasa mimi naishi naye vipi?
Unakaa naye sasa hivi?
Nakaa naye kwa siku zote ambazo atakuwa hapo. Kwa hiyo lazima nikae naye ajue nijue anakula nini, tunaenda wapi. Kwa hiyo na kama ningekuwa siwezi ongea naye Patrina asingemruhusu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.